Na karibu, jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Wilson Mushora. Karibu na mtuanze na huko Nyandarua. Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amemfokea vikali hadharani Rais William Ruto na wandani wake akiwemo naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Licha ya hofu ya Gachagua kutopewa fursa ya kuzungumza, naibu huyo wa rais wa zamani alimkashifu vikali Rais Ruto na wandani wake kwa kile alichodai kwamba ni semi za chuki dhidi yake, lakini pia wakazi wa eneo la Mlima Kenya, sawa pia na vurugu dhidi ya upinzani. Kama anavyoarifu Ian Keitani, Rais William Ruto alilazimika kuketi kwa takriban nusu saa akisomewa vikali na Gachagua, hii ikiwa tu ni awamu ya kwanza ya vita hivyo vya kisiasa. Hafla mazishi ya mbunge huyo ikitarajiwa kuwaleta viongozi hao pamoja kwa mara ya pili ndani ya siku kadhaa.
Ibada hiyo ya wafu ya mbunge wa Ol Kalou David Njuguna Kiaraho iliwaleta pamoja Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, ubabe wa siasa ukidhihirika wazi. Seneta wa Nyandarua John Methu alifika jukwani kwa vishindo akimkosoa Rais William Ruto kwa kile alichodai ahadi za uongo, wakati mmoja Methu akitishiwa kunyang'anywa kipaza sauti.
Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani?
Mbunge wa Kinangop Kwenya Thuku aliyekuwa mwendeshaji ratiba kwa wakati mmoja alimwalika kinara wa DCP Rigathi Gachagua kabla ya spika wa bunge la kitaifa kuzungumza, Gachagua akikataa wito huo. Hata hivyo, baada ya spika kumaliza hotuba yake, Gachagua alipata fursa ya kuwahutubia waombolezaji. Gachagua hakusita kuelekeza cheche za kisiasa kwa Rais William Ruto, wawili hao wakijibizana hadharani.
Tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wakabila, unatuumiza kwa roho.
Mimi sina vita, mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. Mtu asiniletee vita yake alete kati yangu na watu wa mlima.
Isitoshe, kinara huyo wa DCP alidokeza kuwa masaibu ya Rais Ruto mlimani yalitokana na kukosa kusikiza wosia wake na kuamua kumtimua afisiri, sehemu ambazo Rais William Ruto alizitupilia mbali.
I told you that betrayal is not forgiven among our people. You chose to listen to Kimani Ichung'wah. Ulinitoa kwa ofisi. Kunitoa kwa roho ya hii watu ya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe.
Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi, wameniongelelea hapa, oh, sijui nini, one term, Kasongo, sijui nini. Mimi nitakuja hapa kuwajibu na vitendo.
Hata hivyo, Rais William Ruto ambaye wengi wamemtaja kama mwenye cheche kali za kisiasa hasa zinazoelekezwa kwa wapinzani wake, safari hii alilazimika kuketi kwa takriban lisali moja, Gachagua akimfokea, wakati ambapo anakabiliana na kibarua kigumu kusawazisha hali na kutafuta uungwaji mkono mlimani kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mbunge wa Kikuyu ambaye ndiye kiongozi wa wengi bungeni kwa muda sasa amekuwa mkosoaji mkubwa wa Gachagua. Hii leo alisalia kimya chini ya mashambulizi makali ya Gachagua.
Umwambie Kimani Ichung'wah tunaenda Kikuyu Saturday. Amepanga wakora kupiga watu, kunyumba, kuharibu biashara. Mwambie Kimani Ichung'wah awache hiyo ujinga na utoto, umepitwa na wakati.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula hakusazwa, Gachagua akimsomea vikali kuhusiana na kujadiliwa kwake bungeni mara kwa mara bila ya kufuata sheria za bunge.
For 5 times umekubalia bunge kuongea juu yangu without a substantive motion. You have let the National Assembly down. You are the Speaker of the National Assembly, not a youth winger for UDA. Wewe, if Kimani Ichung'wah wants to discuss me, let him move a substantive motion in accordance with order, standing order number 51.
Ian Keitani, runinga ya KTN, Nairobi.
Naam, tusalie huko Nyandarua. Ibada ya wafu ya marehemu David Njuguna Kiaraho, mbunge Ol Kalou, ilifanyika leo hii.